22 Wakikuyu walisema nini? Hawataki nani?
Raila.
They never wanted Baba next to their door.
Naende.
When Baba want to be the president, they refused. When Baba want to listen, they refused. When Baba wanted to go to maandamano, walikataa. Baba saa hii anataka kwenda AU, walikataa.
Wataki.
Saa hii Baba anaenda AU, lakini akishaenda AU, sisi kama Wajaluo,
Raundi tuta sema wewe kama muda.
Omosh, unajua hii vitu tuliongea hapa jana.
Ngoja sasa, mimi kama Steve Orindi,
Yes.
incoming M senator Siaya County, Oria
Matidi yonge.
2027 Siaya County Senator 2027 Siaya County, mimi nasema mimi nitasimama na William Samoei Ruto. Bado. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Let us just speak the truth. Men, let us just speak the truth. Hapa ni bunge ya kila mtu, lazima niongee both sides, eh? Nasimama na, yeah, thank you. Nasimama na William Samoei Ruto kwa sababu ngapi?
Moja.
Moja tu. Baba saa hii 2027 akisimama na William Ruto, baba amesimama hapa na William Samoei Ruto amesimama hapa. 2027 Mkikuyu atachagua nani?
Ruto.
Si ni kweli? Yes. But 2027, let us say Baba amelose AU. Baba amerudi Kenya, amesimama na William Samoei Ruto. Baba ako hapa na Ruto ako hapa. Wakikuyu watachagua nani? Ndio maana saa hii hawataki baba, wanataka baba akuje.
Za twin saba tatu. My friend, nasema hivi, nikimaliza nasema hivi, nikimaliza, order, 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 order. Nikimaliza nasema hivi, hii ni hesabu tu ya akili. Oya wewe nani? Oya, mi napiganga watu. Oya, mi namaliza nikisema hivi, swali yangu kama kuna, hii ni swali tu, hii ni hesabu tu ya akili. Kama kuna kabila yenye iko na watu wengi ni Waluhya, lakini ukitaka kujua watu wenye wako na watu wachache, kama kuna watu wenye wako na watu wachache ni Wakuyu. Mkuyu akizaa mtoto moja lazima ajenge plot ndio azae wa pili, watafika milioni 8 aje? Hiyo ni akili ya kutumia nini bwana?
The truth is, hiyo ameuliza si swali. Sasa tuambiane ukweli. Kuna member alikuwa hapa kwa floor mwenye alikuwa anafanya analysis. Akatuambia ati Ruto atatoka ile siku yenye watataka. Na tunajua vizuri hao hawana numbers. Kama sisi Kamba tribe yangu tulipatia Ruto 3, tulipatia Raila 3 million. Au akiwapatia 1.2. Then tukishikana Waluhya na Wakikuyu, mnafikiria mtaishi opposition? Mtaishi opposition? Luhya ni vile washikanangi. My friend, siku yenye Luhya wataamua kushikana, hawa kuna 6 billion votes. Believe you me. Luhya mtaishi opposition. Na mimi nawaambianga hivi, Kenya mnakosa tu ni mtu wa kupatia direction. Juu Raila is not the best person. Raila anapenda tumbo yake. Raila anapenda tumbo yake. Ni ukweli, ni ukweli. Raila ni mtu anajipenda. Kama sisi tumevotia Raila sisi kama Wakamba hizo siku zote. Na ukiangalia Raila haezi support Kalonzo wetu. Ikifika wakati wa Kalonzo anaanza kusema Kalonzo ni very weak. Na yet Kalonzo mwenyewe ameishi kumpatia 3 million. 3 million hawezi pata kwa wenzake. Mimi wacheni waambie. Wacheni waambie watu wa Luo Nyanza. The mountain has already erupted and the magma is flowing. The magma is flowing. Niliwaambia juzi, hii lake tunaweza ziba, lakini mountain hatuwezi move. Hiyo ni fact number one. Mkikuyu are the Chinas of this nation.
Whether you like it or not, we can't live without Kikuyus. That's a fact. Ni nani wanafanya importation mingi Kenya? Ni Kikuyu. Kenya karibu kila kitu tunatumia ya importation. Angalia kijiko, tumeimport China. Nani anazileta? Mkikuyu. Ushaiona ni wangapi analeta container hii nchi? Waluhya wangapi wanaleta container hii nchi? Uliza swali. But hiyo ni ukweli yenye iko. Hiyo ni ile ukweli yenye iko. Mimi wacheni niwaambie hivi. Member mwenye alikuwa on the floor, Nywele Sauce. Wacha nikuambie hivi. Wengine wakienda kuvote, sisi tukienda kuvotia baba, nyinyi mnamzindikishanga kwa polling station, akivote mnarudi kwa television. Mnaanza kuimba baba, baba, baba Jatelo, na hakuna kitu hapo.
Haya, mwalimu Foster.
Mr. Speaker, nataka tuelewane kwa kitu moja hapa. Kuna maswali imeibuliwa. Na nashangaa kabisa kwamba kama tuko hapa na tunajifanya kwamba we are in politics, then hatujui maswali fulani. Mr. Speaker, I don't think we are going at the right direction, Mr. Speaker. Mr. Speaker, number one, let us agree kwamba in this country Waluhya ni wengi kuliko kabila zingine zote. We agree on that one, Mr. Speaker. That's number one. Number two, on the same, Mr. Speaker, we agree kwamba in terms of voter registers, in terms of voter registers, Wakikuyu wanatushinda sisi kama Waluhya kwa kuchukua kura. Mr. Speaker, that's number two, Mr. Speaker. Let us make it a reality. Tusipige siasa. Tusipige siasa kwa sababu tunataka kupiga siasa. Mr. Speaker, we are in this game and we have been following this game and we know how to play it, Mr. Speaker. And we shall play it, Mr. Speaker. Number three, Mr. Speaker, tuelewane. Mtu amekuja ameuliza hapa. Ni kwa nini, ni sababu gani William Samoei Ruto, my party leader, alikosana na Gachagua, Mr. Speaker? And we are here. Mr. Gachagua hakukosana William Samoei Ruto because of another thing. It is mainly because Gachagua alikuwa greedy, alikuwa na tamaa ya kutaka kumng'oa mamlakani William Samoei Ruto, Mr. Speaker. And we are all here, Mr. Speaker. And wakati ile kesi zilianza, I stood here. Nikaambia kwamba sio kwamba Gachagua ni mkabila. Everybody ni mkabila, including myself. Kila mtu ni mkabila. Kila mtu ni mwizi, Mr. Speaker, kwa hii Kenya. Gachagua kuwa mwizi, there's no problem with that kwamba tungemnyima. Mr. Speaker, tunaelewana vizuri. Kwa hivyo yeye kwa sababu ya kutumia vijana in the name of Gen Z waandamane, waharibu uongozi wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akacheza very smart. Mtu ameuliza hapa, kwa nini William Samoei Ruto akajua kwamba Wakikuyu si wengi, akaamua kwamba amtupe Gachagua, Mr. Speaker? It is politics, Mr. Speaker. Na tuelewane vizuri. Let us go back, Mr. Speaker. When you look at Kikuyus, let us go to 1992 election na 1992 in the multi-party system, Mr. Speaker. Enda usome historia vizuri wakati Matiba alisimama, Mr. Speaker. And that time Moi alishinda, hao Wakikuyu wote walisimama kwa kura because of what? Wote wange combine, there's no way Moi angeshinda uchaguzi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuelewane hapa vizuri kabisa. Wakati William Samoei Ruto ameacha Gachagua, ako na plan 2, plan B. And William Samoei Ruto is very smart in politics. My party leader is very smart. And I'm telling you here. Wewe ukikaa mahali ukifikiria kwamba ati William Samoei Ruto anaenda kushinda 2027, you are wasting time. William Samoei Ruto anapanga mzee Raila Odinga. The moment Raila Odinga anapanga kitu ya AUC, hao Wajaluo wote wamekaa hapa wakipiga kelele, they will vote for William Samoei Ruto, Mr. Speaker. We agree on that one, Mr. Speaker. The moment Raila Odinga atatangazwa kuwa AUC chairman, Mr. Speaker, I want to bet with them. I want to bet with the Luos who are here. Nataka tupende Waluo ambao Waluo wako hapa, and I'm ready even to do anything with them, Mr. Speaker. Wakati Raila Odinga atatangazwa kwamba ameshinda AUC, the first place ataland itakuwa Kisumu. And ataambia tu watu wa Wajaluo vitu mbili. Kitu ya kwanza, ataambia Wajaluo kwamba nimekuwa Prime Minister because of William Samoei Ruto. Number two, nimekuwa AU chairman because of William Samoei Ruto. Tafadhali rudisha mkono wa kijana, all Luos, they will vote for William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa hivyo, Mr. Speaker, it's so painful. Ni uchungu, lakini our brothers from Luo Nyanza, they have to understand, Mr. Speaker. Nikimalizia, Mr. Speaker, Wajaluo wakiwa hapa wakubaliane kwamba mtu anaitwa Mkikuyu
Namba yake nyako nayo anatumia vizuri, anajua utamu wa kuwa kiongozi. Wakazi anajua utamu wa kuwa kiongozi. Luo, they don't even vote. Waluhya hawapigi kura, wanaambiwa wanachukua kitambulisho wanakataa, wanaambiwa waenda wachukue voters kadi hawachukui, Mr. Speaker. Mkikuyu hata mtu mdogo anachukua kura, Mr. Speaker. Kwa hiyo tuelewane kwamba wakati wa kufika kwa kura we play very differently from the rest of the other tribe, Mr. Speaker.
Mimi naitwa Raymond King, grassroots president of all 47 counties. Na ningependa niseme hivi, ningependa niwaulize tu hesabu kidogo. Kama census
Yenyewe imetoka, census yenyewe inatoa result 6 point something
yenyewe na Wakikuyu from Mlima mnasema kura yenu ni, why do you have to lie to the ears of Kenyan?
7 million.
Nasema wakati imefika lazima Waluhya watu wa mlima mrudishe mkono. Sasa hivi mnasema mnataka baba, na wakati ule mlikuwa mnasema ni mchawi.
Amlikuwa mnasema
Hii ndio wakati lazima William Samoei Ruto akule 10 tena. Nataka kusema hivi, nikiongea tu kidogo. Juzi hapa mlikuwa mnasema abduction, abduction, hii serikali ya William Samoei Ruto inafanya.
na vibaya. Yale ilifanyikana kule Wajir ilikuwa ni bado ni William Samoei Ruto ama ni Al-Shabaab? Nataka kuambia hivi, this is the government that will help this nation of Kenya, and we are tired of one tribe. We are tired of one tribe trying to intimidate all Kenyans. Nakotaka kukuambia hivi, wapi makofi? Wapi makofi ya William Samoei Ruto? Wapi makofi ya serikali? Asanteni sana. Nataka kusema hivi, nikiongea kama serikali, Remy King, nataka niwaambie hivi. William Samoei Ruto huyu moja moja ndiye amefanya hii Kenya imebadilika mpaka tukafanya pata affordable living. Wapi makofi ya William Samoei Ruto? The same same William Samoei Ruto ndiye amefanya baba akaingia pale AU. Na sisi tunasema round hii kama timu ya Lake Victoria. William Samoei Ruto, enough is enough. Nakumbuka we Rigathi vizuri, ukiwa pale Kabondo Kasipul na mimi nikiitwa pale nipige mziki. Onyango si nani pia alipige mziki. Huyu kijana amebeba Minyathina pia alikuja pale. Ulisema kitu moja pale Atemo. Ulisema kuna milima mingi. Tuko na Migingo, tuko na Kilimanjaro, kuna milima mingi. Na ulisema kama niko. Tukatoka hapo tukaenda Magunga. Venye tulifika Magunga nani Rigathi, ukasema tena the same same language. Jana niliona kama leo pia unapinga. Niliona kama unapinga, unasema ati William Samoei Ruto alipeana pesa Trans Nzoia. Ukasema pia kuna tribe ni one Mlembe. Nataka kukuambia hivi, hiyo siasa ya ukabila yenye unapiga nayo kila mara, kama unasema hivyo, wakati William Samoei Ruto alitoa pesa pale Magunga, alienda kuzindua maji pale Kabondo, mbona kusema imetolewa na sisi tuko kitabu watatu, Joka Jok Joko Winjo Komolo, mbona kusema Omolo hajapewa? Leo umeenda Luyani unasema Mlembe pia iko wa kupewa pesa. Ruto power! Ruto power! Serikali power! 10 tena kama maisha.
Haya, nataka kuambia watu kutoka kwa maji, mjifunze kupiga kura, mwache maneno ya kusema ati Wakikuyu sio wengi. Mimi nataka kuambia kama nyinyi mngekuwa mko wengi, baba yenu angeanguka mara 7. Tunaelewana? Sisi kama jamii ya Western, na mimi nashukuru Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amesema mzuri sana. Sisi kama jamii ya Western tumekuwa tu tukiongozwa, tukishapiga kura broker anakuja anaingia kwa serikali anakula peke yake, Waluhya wanabaki empty. Sisi saa hii kama jamii ya Western, Mungu ametusaidia sana, na tunataka 2027 tukae kwa meza kubwa na wale watu wetu, mandugu yetu kutoka Mount Kenya. Mimi ninajua kwa nini watu wa Mount Kenya ndio watu wanaweza tengeneza serikali. Haya, chukua swali kwa huyu jamaa.
Asante sana Mr.
Unakubali swali hapa na tuko na very strong swali.
Na utaki tuulize members.
Wacha
Hata mimi imeniuma ya huyu.
Asante sana Mr. Speaker. Member amesema vizuri kwa au kama watu wa Mulembe huwa wanavotia watu wa Lake na wanafanya nini? Wanaacha. Wanaingia kwa serikali anaacha. Nimeuliza, nataka niulize member mwenye ako floor. Huyu mwenye kwa Lake alipewa zake. Nataka niambie Mjaluo mmoja mwenye alipeleka jina yake, na uniambie Oparanya ni Mluhya, ni Mjaluo anatoka kwa Lake, sio Western. So niambie Mjaluo mwenye Raila alipeleka.
Wananchi, wacha huyu ameuliza swali mzuri. Sisi kama jamii ya Western tumekuwa tukijua broker anatembeanga kwa mgongo ya nani, na anatembeanga kwa mgongo ya Oparanya, akitanganya Oparanya ati Oparanya akipata ati Waluhya wamepata. Bwana Oparanya before apate kazi analipanga broker kwanza. Msikuje kutupima hapa bangi, msifikirie sisi ni wajinga. Mimi ninataka kuambia jamii ya Western, saa hii hatuwezi kufuata watu wa maji tena, imepitwa na wakati, hatutawafuata. Na Mungu ametusaidia sana, Mungu ametusaidia sana. Mungu ametusaidia wananchi, nataka niwaambie, Mungu ametusaidia sana kama jamii ya Western. Saa hii Wamalwa alikuwa Wamalwa akakufa. Saa hii Mungu ametuletea George Natembeya, anaweza fix kwa kiatu ya Wamalwa. Hatuwezi kubali tena kutembezwa barabara ya maandamano kama jamii ya Western. Hatutakubali tena. Sisi kama jamii ya Western, mahali Wakikuyu wataenda ndio jamii ya Western itaenda. Hatuwezi kufuata jamii ambayo haijui uongozi ni nini. Sisi tutaenda huko Mount Kenya watu support, na mtoto wetu anasimama urais George Natembeya. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyanza, tunaomba kura yenu, na kama hamtaki endeni kwa Nairobi wenzenu, si lazima hata mumupigie. Asanteni sana.
Uko na nani? Nipe namba 3 hata mimi niongee.
Yaani watu wanakuja saa hii na mimi nimekuja hapa kitambo.
Mimi nilikuwa hapa na wewe.
Huyu amekuja tu hapa saa hii.
Bana, wacha maneno yako.
Ongea, tumepewa nafasi. Maneno gani?
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi yako. Mimi nasema the fact, sisi kama wana Kenya tunaona venye Kenya yetu iko. Hii Kenya kuna kabila zingine zimejulikana tu ziko juu. Hatutaki consider wale wenye wako chini. Kabila ya kwanza yenye tambulika kwa Kenya zaidi ni gani? Wakikuyu. Wale wakitoka Central. Kabila ya pili inatambulika Kenya ni watu wa wapi? Rift Valley. Kabila ya tatu Waluhya. Then wanne Wajaluo. Tunasahau wale kabila zingine ndogo ndogo na wale wanafinyika, watu kama Oria
Hata si wa Kenya.
wanafinyika.
Oria mgani huyu ama nani?
Nasikia?
Wewe Oria si wa Kenya bwana. Oria TV bwana.
Sasa tunasema hivi. In terms, Mr. Speaker, tafadhali watu watulie kidogo. In terms of development, tukiona in terms of development, tunajua Wakikuyu ni wachache, lakini ukiangalia penye MCA anachunga, ndio ukienda Central, ukienda mahali Nyanza, ni mahali pana anachunga MP. Yaani Wakikuyu ward ni kidogo kidogo. Ward ni yani kutoka pale hadi pale iko na MCA yake. Ndio maana wako na development mingi. Lakini ukienda pale kwa Wajaluo kutoka tu Awasi hadi Kisumu, MCA ngapi? Moja. Hiyo ni ward moja. Mtu kama huyu anaweza shindana na yeye? Mkikuyu hapa Jacaranda, hii ni ya MCA. Lakini ukienda Nyanza, Huko Umoja unazunguka na Johnson, hiyo ndio ward. Unasikia? So sisi tunazidi kuteseka. Ndio tunasema wako wachache na development yao iko ngapi? Ni mingi. Ya pili, tukienda Rift Valley, sasa hii pia Ruto ameifinya kuifinya. Place kadogo ward. So sisi kutoka watu wapi? Kutoka Wajaluo, kutoka Nyanza na watu wa Western, si watu tunatumiwa. Nasikia? So kwa saa hizi tunasema waliimba si uchawi ni maombi. Ikageuka kwao sasa hii Gachagua anaimba ni uchawi si maombi. Gachagua anasema Ruto alimconvince. Ruto akienda kucampaign Central anajua barabara zote na jina. Kutoka Joroko mpaka Kamau isishapigwa lami. Wakikuyu wanasema hey, huyu jamaa ni bright. Kumbe Gachagua ndiye alikuwa anaandika. Anaenda kusoma. Sasa hii Gachagua anafanya nini? Analia. Nataka niulize watu wa Nyanza. Ruto anafanya kazi ama hafanyi?
Anafanya.
Si anafanya kazi? Anafanya. Haya, ngoja. Ngoja tu. Ngoja. Watu wa Nyanza, Ruto anafanya kazi ama hafanyi? Watu wa Western. Watu wa Western, Ruto anafanya kazi ama hafanyi?
Hafanyi. Hafanyi. Hafanyi.
Sasa mnataka afanye kazi? Si anafanya kazi? Anafanya. Mbona tupige kelele? So waje tu watu wa Central wametutumia ya kutosha. Wao pia walie. So mimi nikimaliza nikisema, Mr. Speaker, mimi namaliza.
Wewe Mugokoyo, Kamugokoyo.
Mr. Speaker, kidogo tu Mr.
Kuja saa hii.
Speaker.
Oda, jamani maliza.
Hey, hey. Tafadhali, mimi namaliza nikisema.
Nani weka nyumba in order bwana. Kama mheshimiwa Karen anakula miwa kwa bunge.
Mr. Speaker, namaliza kwa dakika moja. Ona kidogo. Ken. Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema hivi. Sasa hii bado hatujui kenye inakuja mbele. Aje tungoje mwezi wa 3 tujue kama Raila anaenda kupata AU ama anaenda kufanya nini. Unasikia? Tungoje mwezi wa 3 tupate kama Raila anaenda kupata AU, Ruto anafanya kazi. Kama Raila atafail, arudi bado president 2027. 2027. Kama kawaida tumezoea Raila the sixth.
Wewe. Mimi nitakuwa kwa race pale Kholera Ward kama Mungu ataniweka nikuwe hai. Mr. Speaker, wakati tuna discuss mambo ya population ama mambo ya kura, ni kitu ambayo iko serious sana katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, mimi najua uanguke chini, uanguke juu, upinge, usipinge, hiyo kitu mimi najua ya kwamba watu wa Mount Kenya hapa kwa mlima hapa, hapa kwa mlima hapa, si mbali. Raila amesimama several time wakisema ya kwamba Raila ni kehe, hajatahiriwa, ni mgoroki, ni mchawi. 2022 baba aliuza manifesto akasema kwa ile jamii ambayo haijiwezi watakuwa wanapata 6,000. Wakawacha 6,000 wakaenda kufuriza ya Ruto wheelbarrow. And Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya wakishakunya kwa nyumba, mafi inanuka, yeye ndiye amekunya, ametoa nguo akapupu, mafi imemaliza siku 3 inaanza kunuka, anaanza kusema hii mafi inanuka, nataka mtu mwenye anatoa, na mafi ni yake, anataka atumie mtu mwingine watoe mafi. Mr. Speaker, saa hii venye tunaongea saa hii, ngoja Mr. Speaker, venye tunaongea saa hii, watu wa Mount Kenya wamepata adabu. Saa hii wamepata adabu. But Mr. Speaker, mimi najua mupinge msipinge, hao watu wa Mount Kenya mahali wataenda, Ruto apende asipende ataenda nyumbani. Ruto apende asipende, hiyo ni lazima, sio tafadhali. Kwa sababu gani? Hapa Mount Kenya mnadharau, mnasema ni vitu ya kubahatisha.
Hapa ndio 4.2 ilitoka ikaanguka kwa Ruto.
Hiyo ni kura ya Waluhya hiyo. Hiyo ni kura ya Waluhya na
Na hiyo 4.2,
Bwana, si
power.
Mr.
ushaongea bwana Deno.
Speaker, Mr. Speaker, mimi nashangaa.
Si umeongea hapa?
Mr. Speaker, mimi nashangaa.
Unakuanga aje kumbavu wewe? Tulianga chini bwana.
Nashangaa sana. Nikikaa kwa nyumba,
Kwani wewe unajionanga sana wewe?
William Samoei Ruto anaacha kura 4.2 anaenda kwa kura 1.3.
Hata ifiki 1 million.
Unaona? Ruto, advisor Ruto ni mubaya, anamdanganya, anaacha kura 4.2 anaenda kwa kura 1.3. Alafu anatoka kwa 1.3 anaenda kwa kura ya Waluhya yenye iko 3.2, na hatupigangi block. Hatupigi block. Hapa Wakamba, ni watu wachache, lakini kwa kura wanapiga block 100%. Wanakuwa wamepea Raila kura 100 kwa 100.
Hao ni Bantu.
Mr. Speaker, hapa Mount Kenya wanajua maana ya uongozi. Hizi kabila zingine hazijajua mtu wenu akiwa hapo mbele inafaa saidie nini jamii. Ndio maana watu wetu wako hapo mbele na hatusaidiki.
Kabisa.
Watu wa Mount Kenya, watu wao wakiingia, wanaingia na interest ya Mount Kenya. Ndio unaona Mount Kenya kampuni mingi ziko huko. Ikishafika kampuni inaenda Mount Kenya, wabunge wote wa Mount Kenya wanaweka kando tofauti, wanapitisha mswada, kampuni iende. Huku Western kama kampuni inaenda, utakuta Waluhya 10. Kama Kakamega County iko na constituency 12 Kakamega County, utakuta Peter Salasya ndiye anapigana maendeleo ya Western na wabunge wengine wameingisha mkia kwa matako. Mr. Speaker, nikimalizia, sisi kama Waluhya tuko wengi sana hii Kenya, tuko wengi, lakini Mluhya hajafundishwa. Mluhya hajafundishwa. Mtu akiwa kwa government na ni mtu wako, kuna benefit unafaa upate hapo. Hawa kina Musalia wametumia Waluhya vya kutosha, na ndio unaona Musalia na Wetangula mimi nimewachukia kama mafi ikitoka nyuma. Hawajasaidia Mluhya. Musalia na Wetangula hawajasaidia Mluhya. Nikisummarize, mimi nataka niambie nyinyi ambao mko hapa, watu wetu wa Nyanza, Mr. Speaker, wameweka Ruto kwa mtego. Mitego ngapi? Mtego ya kwanza, Raila tunajua anaenda kupita AU. Hiyo hatuna nayo wasiwasi, kulingana na numbers na venye tunaona kwa social media na venye baba amejituma pia kukampeni na venye pia Ruto amejituma, baba anachukua AU. Mtego ya pili, baba akishachukua AU wataambia Ruto mambo ni mangapi? Utupee deputy president ama tukupigii kura. Na mimi najua Ruto hawezi pea Nyanza deputy president, atataka kuconfuse Mount Kenya kupea Kindiki ama Waiguru apate hizo kura. Sasa hapo ndio kizungumkuti ya Ruto itaanzia kwenda nyumbani. Hapo hapa kwa Wajaluo, hawa Wajaluo hawa ndio atapeleka Ruto nyumbani wenyewe. Thank you, Mr. Speaker.
Bwana, kwani siongei?